Hii swala la kupanda kwa nauli kwa abiria, unajua si maisha tulionao tunategemeana. Kuna wengine wana uwezo na kuna wengine hawana uwezo. Unaweza ukapandisha nauli huku ukiangalia na hawa watu wenye hadhi ya chini, je, watapataje msaada kwa ajili ya sehemu wanakotakiwa kwenda? Lakini kwa watu wenye uwezo wa juu wenyewe wanachukulia ni swala la kawaida. Hii limechangia pamoja na mafuta kupanda tu bei. Lakini kama mafuta yangekuwa chini, hata matajiri wao wasingekuwa na nani ya kupandisha bei. Imebaki hali ya kawaida tu kwenye bei ya nani ya usafirishaji.
Kwa swala la mfumuko wa bei, serikali kwanza imekaa chini, wametafakari kwa kina na wameona ni sahihi, kwa sababu hakuna tajiri aliyesema kwamba mimi napandisha bei. Bei imepandishwa na serikali wao wenyewe kulingana na maombi ya wateja wao ambao ni wamiliki wa magari. Umiliki umekuwa juu. Mtu unakuta anaweka mafuta 150,000, anaenda anarudi hajaipata hata 50,000. Lakini wakati huo anakuja akishiwa LATRA, ikiwa imeisha LATRA akija analipa 250,000. Wakati huo akiwa hana tairi imeisha anapigwa faini 30,000. Kwa uendeshaji uko juu. Ndio maana serikali ikafikia hatua ikaona kwamba sasa pandishe, na asilimia iliyopandisha ni kidogo sana.
Kupanda kwa nauli inaathiri kwa pande zote, inaathiri kwamba sio wafanyabiashara mabasi, pia na abiria ambao wanakuja stendi yetu ya mkoa, sababu vipato vinatofautiana.
Nani yumo kwenye gari?
Umeona, maana chanzo kikubwa cha kufanya vitu vyote hivi ni mafuta. Kwa nini serikali isiangalie kwenye mfumuko wa bei za mafuta? Umeona, serikali inaweza kusema mfumo wa mafuta upungue, turudi kwenye bei zetu zile pale. Sababu kama sasa hivi tumelewa tarehe 8 leo, na maana nauli zimekuwa ni kubwa. Tusione kwamba abiria anaweza akasafiri, mtu anapata labda msiba kwenda akazike Manyoni, nauli imekuwa kubwa, hawezi kwenda. Na maana kwamba hatuangalii sisi kama tunaosafirisha hapa, kazi zinakuwa ni ngumu pia na pesa inakuwa ni kubwa, nauli kuipata abiria aweze kusafiri.
Ongezeko la nauli kwa kweli halina faida yoyote. Mimi siwezi nikasema kwamba lina faida au lina hasara. Mimi kama mwananchi wa kawaida si nasema kwamba kwanza walikuwa wamechelewa kwa swala la kupandisha nauli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye huu mfumo wa sasa hivi wa mama tunaoishi naye, Mama Samia, kila kitu kiko juu, hamna kitu ambacho kiko chini. Sisi kama mimi kama mama wa nyumbani ninaemea. Ukienda tu Nyankumbu pale kununua samaki, samaki yule tulikuwa tunanunua miaka ya nyuma shilingi 5,000, 4,000, tunaambiwa huyu samaki anauzwa 20,000. Kilo ya nyama Geita sasa hivi 9,000. Kwa hiyo kila kitu kiko juu. Ukienda kwenye mahindi bei iko juu. Hakuna hata mboga ya majani sasa hivi ukienda tu sokoni.